Asante Yesu.
Neno kubwa ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ni hili: ili uwe na maisha ya ushindi kila unapopita, lazima uishi maisha ya utakatifu. Mara nyingi, nirudie, ili uwe na maisha ya ushindi kila unakopita, lazima uishi maisha matakatifu. Na mara nyingi kanisa la Kristo la leo, utakatifu umewekwa nyuma, miujiza imewekwa mbele. Utakatifu umewekwa nyuma, kujenga nyumba imewekwa mbele. Utakatifu umewekwa nyuma, magari yamewekwa mbele. Utakatifu umewekwa nyuma. Tunachohitaji saa hizi ni watu kupata hela, kupata fedha, watu kuendesha magari. Lakini hata ukiangalia, hata wasiookoka wanaendesha magari, wasiookoka wana majumba, wasiookoka wana mashamba. Tunatofautiana tu juu ya kitu kimoja, kwamba sisi tulio watakatifu, maana Biblia inasema aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu, aliye mchafu na aendelee kuwa mchafu. Leo huwezi kutofautisha kati tofauti ya kanisa la Kristo na wana wa dunia. Tumetoa dunia tulipeleka kule, tumeingiza kanisani. Tumelitoa kanisa ndani, tumelipeleka nje. Na kama kanisa halitajua kwamba utakatifu ni sehemu ya maisha yao, kwamba utakatifu ndio utakaosababisha hata kama tulikosa mambo yote, tukiwa na utakatifu, yeye atakapokuja, Biblia inasema atakuja kuchukua kanisa lisilo na waa wala kunyanzi. Kwa hiyo taka usitake, maadamu umeokoka, utakatifu ni kitu cha lazima. Nasema ni kitu cha lazima. Hata kama huwezi kusema amina, ni kitu cha lazima. Tikisa jirani yako, mwambie taka usitake, utakatifu ni lazima. Na huwezi kuwa mtakatifu wakati kanisani unanena kwa lugha, lakini ndani ya moyo wako hakuna mambo yanaenda. Lazima yaende. Unaweza ukafuta hati zote za mashtaka, lakini kama utakatifu haupo, maisha yako pale pale. Watakuloga kama wengine, watakukalia kama wengine, watakubeba kama wengine, watakukula nyama kama wengine, watakula biashara yako kama wengine, lakini ukiwa mtakatifu, Mungu anaweka ulinzi. Ndio maana akasema watakatifu ninaopendezwa nao ni hao waishio duniani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hata kama mtu amekwambia duniani huwezi kuwa mtakatifu, inawezekana. Wao hawawezi, lakini sisi tunaweza. Wao hawawezi, lakini sisi inawezekana. Kwa hiyo nikimbizane na wewe kwa muda. Kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 14. Kuna vitu tu nitaongea pengine.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Rudi mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi wa namna hii,
na tuweke kando kila mzigo mzito
na tuweke kando kila mzigo mzito
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Nenda pale kitabu cha Wakorinto pale wa kwanza 9:24.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ndani ya moyo wangu umeweka hili neno. Nipe neema, nipe kibali. Acha Mungu neno lako likawe kama upanga ukatao kuwili.
Unaweza kugawanya nafsi, mwili na roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko matatu ambayo ni ya muhimu, lakini ukisoma lile andiko la kwanza ambalo tulianza nalo, alisema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Alafu anasema na huo utakatifu. Naomba turudi basi.
Waebrania
Hiyo hiyo.
Waebrania 12:14 nasema, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Leo na hapo kuna vipengele vya viwili. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Utakatifu tutaendelea hapo mbele. Lakini leo acha nitazungumze kwenye eneo la kutafuta kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikipungie tu, naona kama umenuna. Najua usiwaze mabaya tu, waza mema. Haleluya. Ninachotaka ufahamu au ninachotaka ujue, unapoomba, Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba, ule uwezo ulio ndani yako, ile nguvu iliyo ndani yako, ile neema iliyo ndani yako, ule ukuu ulio ndani yako, unapoomba ili uweze kuonekana kwa nje, bado unahitaji watu. Bado unahitaji watu. Unanihitaji na mimi nakuhitaji. Na kuna vitu huwezi kupata kama hakuna watu. Na ukikosana na watu, umekosana na maisha yako. Na watu wengi tulio nao leo wamefika mahali badala ya kuona, badala ya kufikiri, badala ya kuwaza kwamba watu ni wa muhimu kwenye maisha yao, wanaona watu sio wa muhimu katika maisha yao. Uwe umesoma, umeitwa daktari, utatibu watu. Uwe mwalimu, umesoma chuo, utahitaji watu. Uwe mwimbaji kama Teddy, pamoja na kuimba kote, anahitaji watu. Kama akikosa watu, hawaitikii, hawapokei, hawaimbi, maana yake akaimba mwenyewe hainogi kama akiwa na watu. Lakini hata kama wewe ni tajiri una fedha yako, bado unahitaji watu. Ukiwa mfanyabiashara unahitaji watu. Ukiwa kwenye ndoa unahitaji watu. Ukiwa kazini unahitaji watu. Hata pale nyumbani unapokaa unahitaji watu. Unahitaji watu. Mwambie jirani yako unahitaji watu. Tikisa tena imwambie unahitaji watu. Alafu mwambie na mwingine, sio mwingine, ni mimi unanihitaji, ili kukamilisha utume wako, ili kukamilisha wito wako. Kama hakuna mtu, lazima kuna mahali utakwama. Ili nihubiri hapa kanisani, ninahitaji watu. Kama hakuna watu, tutahubiria viti. Kwa hiyo lazima ujue katika maisha yako watu ni wa muhimu katika maisha yako. Tatizo kubwa la kanisa la Kristo leo limevunja mahusiano na nini? Na watu. Binti anaolewa, akipata mchumba tu, hana habari tena na wazazi wake, hana habari tena na waliomlea, hana habari tena na waliokuwa wanambeba. No. Kumbuka hiyo safari ni ndefu. Huku nyuma unahitaji msaada, na msaada utapata kwa wale uliokaa nao. Tikisa binti uliye naye, mwambie usiwe na kiburi sana. Mwambie kuna walioenda wakarudi. Ongea naye na binti hapo, mwambie kuna walioenda wakarudi. Alafu mwambie kuna walioenda kusalimia tu wakarudi. Mwambie kwa hiyo ukiona umepata mahali pa kutokea, waheshimu waliokubeba tangu mwanzo, waheshimu uliotembea nao tangu mwanzo, waheshimu ambao ulikuwa nao tangu mwanzo, kwa maana unahitaji watu. Ukitaka kuolewa unahitaji watu. Ukitaka kuoa unahitaji.
Ukitaka kula vizuri unahitaji watu. Yeah. Kuna mahali wewe hujaenda, lakini kuna mtu atakupeleka. Nakumbuka siku moja, siku ilikuwa miaka kama 4 iliyopita mitano. Akaja mtu hapa akaniambia nataka nikupeleke Mkuki. Mimi siwahi kwenda. Yule mtu akanipeleka, akanifungua macho, kumbe kuna na mkuki. Maana alivyoniambia mkuki nilijua ni wa Masai. Nikaenda. Kuna vitu lazima ubadilike. Unahitaji watu ili uishi vizuri, unahitaji watu ili uwe na amani, unahitaji watu. Maana ukiwa na amani, nataka nikwambie hakuna kitakachokuzuia usipende. Muulize jirani yako, tangu ulipoanza shule na leo umekaribia kuzeeka, umewatema wangapi? Mbona mnatazama vibaya? Umewatema wangapi? Aliyekutoa kwenye kijiji cha mama yako akakupokea mjini, akakupa godoro lake, akalala chini au akalala, alafu akapunguza chakula cha watoto wake, akasema tule pamoja ili ndugu zangu tufurahi. Umewaacha watu. So, hatuwezi kusema tu takatifu, takatifu wapi? Tutafute chanzo cha matatizo. Uliowatukana watakaa. Hata kama umefanikiwa sana leo, wewe una PhD, sijui wewe una degree yako, baba yako na mama yako hakusoma, bado ni wa thamani kwenye maisha yako. Usipoteze mzazi. Mzazi ana nafasi kubwa kwenye maisha yako. Moyo. Na mojawapo ya vitu ambavyo tumeshindwa kusogea karibu na utakatifu ni hapa. Mnaweza mkakuta mko 10 mahali, na siku hizi hakuna watu wanafiki kama walokole. Bwana asifiwe, haleluya, si ya kuona, haleluya. Bwana asifiwe, unaendeleaje? Bwana asifiwe, haleluya. Bwana asifiwe. Usi unafiki huu. Inakuwaje hapa ucheke, hapa ucheke, hapa ucheke? Hapo Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Huyu ni wa nani na wale ni wa nani? Hilo pepo lishindwe Golgotha, lisiwepo Golgotha. Aliye nacho abebwe, asiye nacho abebwe, aliyefanikiwa abebwe. Tunapopeana mikono tujue tunaenda mbinguni pamoja. Haleluya. Hakuna jambo linaloweza kulifanya bila kupata watu. Hilo hauwezi, chochote utakachotaka kufanya unahitaji watu. Na sisi tumepoteza watu kwa sababu tu ya hulka zetu. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4.
Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
Hapo hapo. Umeonewa? Haya, Mungu mwenyewe anazungumza na kinywa cha Nabii Isaya kwamba anasema wewe ni wa thamani machoni pake. Alafu anasema alikupenda, lakini anasema kwa sababu hiyo atatoa watu kwa ajili yako. Sasa kama anatoa watu kwa ajili yako na wewe hutaki watu, utaishije? Binti akisema sitaki kukaa na wamama kabisa. Kwanza wamama wa Mbeya, hao hao ndio wenye vijana. Hao ndio watamwambia mtoto wao, mwanangu nenda pale. Huyo unayemletea jeuri, ukimletea mama Msaki jeuri, kuna Kevin. Ukimletea mama Macha jeuri, kuna Julius. Ukimletea mama Palanja jeuri, amebaki Edgar. Kuna Omega. Mwambie jirani yako punguza maneno. Tikisa tena, mwambie punguza maneno. Usimdhulumu jirani yako
wala kumnyang'anya mali yake.
wala kunyang'anya mali yako.
Ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha.
Na ujira wake aliyeajiriwa usikae kwako usiku kucha. Mtikise mama aliye jirani yako, Mwambie unamwekea binti wa kazi mshahara mwaka mzima, we benki. Tikise, tikise hivi, tikise, mwambie wewe. Mwambie, hebu mtikise, mwambie wewe. Mwambie hiyo hela imwambie isikae kwako. Mwezi ukiisha mpe lake. Usimwambie nitakuwekea mpaka hapo utakapoondoka. Wewe sio benki, wewe ni tapeli.
Asifiwe.
Amen.
Anasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako, karibia jirani yako kwa uwazi, ili usishiriki hatia yake.
Usishiriki hatia yake. Hatujashiriki leo. Na hii ndio chanzo kikubwa cha matatizo. Kwa mfano, anataka simu kidogo. Unaweza ukatoka alafu ukapiga hivi, pastor vipi? Alikuwa ananisema mimi au alikuwa rohoni? Wewe mtu mmoja katika watu 500 600 hapa nikutungie ujumbe wewe. Si una pepo kabisa wewe. Umenielewa? Yaani anasema kemea. Kukemea sio kuzungumzia pembeni. Hata kama kuna makosa anasema we 1 2 3. Huwa kuna neno nawaambiaga watu. Ukinisema naenda kwangu, ukinitukana nakula kwangu, ukininunia nakula ugali wangu, najifunika na shuka langu, unisaidii chochote, ila wewe ni wa muhimu kwangu, ila usiharibu maisha yangu. Wewe ni wa muhimu kwangu, lakini usiharibu maisha yangu. Yaani mtu ni wa muhimu sana tena kwako, asiharibu kazi ya mikono yako. Sicheze. Unafanya wewe unakaa dukani, wanakuja wapendwa karibu 20, wanakuja kupiga umbea pale dukani. Wewe una akili wewe? Kama ni kijiwe siuweke mawe pembeni kule nje kabisa barabarani katikati ili mkae pale mpige umbea. Hapa ni biashara tunafanya. Ukitaka kunena kwa lugha tukutane kanisani. Tunafanyaje ofisi kijiwe cha mazungumzo? Na tabia mbaya huharibu nini? Tabia. Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Hakuna shortcut. Haiwezekani kamwe Enoch atoke huku Yombo mpaka kwa Teddy kule nyumbani. Hakuna alichoenda nacho, basi ukienda nenda na sukari robo. Ukinywa vikombe viwili anajua amebaki na faida. Unaenda unakalia kiti chake bure. Unakunywa chai yake bure. Ukifika unasema we prophet, we prophet. Toka kwenye ujinga huo. Na wewe ukiambia we prophet, we prophet, kichwa kinavimba, unajua kama vile umefika. Hujafika bado. Tunataka tukuone. Na hakuna usikubali kushawishiwa na maneno. Hii kupamba hii haiendi. Nimalize na maneno mawili ya mwisho. Kwa hiyo anasema yani usimbebe mtu. Awe mwanamke usimbebe moyoni, awe mwanamume usimbebe moyoni, awe jirani yako usimbebe moyoni, mtapike ili moyoni uwe na amani. Mhubiri 5:9 4. Namalizia hapo hapo. Alafu wewe unaandika andika na Zaburi 116 mstari wa 14. Kumbuka tupo kwenye kipengele cha leo naweka msingi.
Mhubiri 5 mstari wa 4 Biblia inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri
usikawie kuiondoa,
hapo hapo. Kwa maana
kwa kuwa yeye hawi radhi na mpumbavu.
hapo hapo. Kwa kuwa yeye hawi radhi na nani? Na mpumbavu. Nipungie. Mtikise jirani yako, mwambie wewe ni hodari wa nadhiri. Mwambie iondoe. Mwambie nakuharibia mwelekeo. Bwana asifiwe. Kwenye harusi nitachanga milioni kidogo. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Unajua Mama Samia kaongeza kidogo mno. Wewe ukuahidi tukitegemea Mama Samia. Uliahidi kwa sababu ulikuwa na uwezo.